Kichwa cha somo kwa wale ambao wanapenda kuwa na taarifa kwenye madaftari wakaweka hapo na title au kichwa, tusichezee neema, tusichezee neema, tusichezee neema. Kitu cha kwanza, neema mtu huwa anapewa bure kabisa, hahitaji kufanya jambo lolote. Neema huwa tunapewa bure kabisa. Kwa hiyo tunapoongelea juu ya swala la tusichezee neema, neema ni msaada wa Mungu wa bure, wa bure. Msaada wa Mungu unaomsaidia mtu alikuwa mlevi, Mungu anamwondolea kiu ya ulevi na pombe. Mtu alikuwa mzinzi, Mungu anamwondolea ule moyo wa uzinzi. Mtu alikuwa jambazi, Mungu anamsaidia, anaondoa ule moyo wa ukatili, wa tamaa za mali zisizo zake na nia ya kuua au kuharibu kisa apate. Mungu anampa bure mtu kuwa na moyo mwingine kabisa. Hiyo ndio tafsiri ya neema. Ila hatwendi mbinguni kwa neema. Ndio maana somo linasema usichezee neema. Neema unapewa bure, lakini huendi mbinguni kwa neema. Neema ni mwito wa Mungu anaoutoa bure. Yaani ni sawasawa na kunavyokuwa na mashindano ya michezo, ya kukimbia, ya mpira, ya kuruka kamba, au mchezo au vipaji vinapotafutwa kama vya kuimba, vya kuigiza, ubunifu. Kinachofanyika, wale wahusika wanakuletea wewe wakati hata haukupanga. Hautajua tarehe, hautajua siku. Wao watakaa kule watasema, tungepata watu ambao tunaweza tukawasaidia. Wakaenda mpaka Olympic, wakafanikiwa kwenda na michezo kule ya kukimbia au kucheza mpira au ana kipaji kingine chochote. Tuwasaidie watoto wetu au tuwasaidie Watanzania wetu. Wanakusanya wao pesa, wanachukua kule kwenye Wizara ya Michezo na Utamaduni. Wakishachukua pesa wanakuja mtaani, wanapita shule kwa shule, wanapita shule kwa shule, nani anaweza kukimbia? Wanakuchukua, wanakulipia kila kitu, wanakusaidia. Haya, tuone mazoezi, anza. Wanaona unapokimbia, wanachagua watu ambao hapo sasa ndio kuna kuwaga na utofauti. Neema inakuja bure, yaani Mungu anakuletea bure na anakusaidia kila kitu bure, ila una uwezo wa kukataa, una uwezo wa kuisukumia pembeni. Ndio kitu ambacho watu wengi huwa hawajui. Mbinguni tunaenda kwa neema tu. Mbinguni hatuendi kwa neema. Tunaitwa kwa neema, tunasaidiwa na Mungu kwa neema, lakini kuna kitu lazima tufanye ili neema itufikie. Kwa hiyo usichezee neema, manake ni kwamba unaweza ukaichezea.
Yaani msaada unaweza ukaletwa kwako wa Mungu kuibadilisha familia yako, kuiokoa familia yako, kukuokoa usife mapema, kukusaidia usife kwa kuoza. Ukae hospitali uoze, uharibikiwe, mpaka ndugu wote wakukatae wakuchoke. Ufike mahali ufie jela. Mungu anakuwahi kabla, anakuletea barua ya kukuomba akusaidie. Yaani Mungu mwenyewe anakuletea barua, kama utataka nitakusaidia, nitakusaidia usije ukapatwa na mabaya. Lakini mimi huwa nampa mtu neema kwanza ya kumrudia Mungu. Ukirudi kwa Mungu ndo utapewa mengine yote. Maana yake ni nini? Watu wengi wanazania neema inamlazimishaga mtu, inakuja na kukamata, inakukaba, lazima utaenda mbinguni, lazima uta. Hapana. Neema ni msaada wa Mungu wa hiari ambao Mungu anakuletea kama utautaka, lakini huwa haukufikii bila wewe kufanya kwa upande wako. Na kile unachotakiwa kufanya wewe kwa upande wako, ukifeli kukifanya, neema pia huwa inafeli. Neema pia huwa inafeli. Kwa mfano, neema tulionayo ya kwenda mbinguni, ya kuishi katika maisha ya ushindi hapa duniani, Mungu atuokoe, atuepushe na mabaya, atuepushe na magereza, atuepushe na hatari, atuepushe na njaa, atuepushe na kulogwa, atuepushe na kila mateso. Huwa ina vitu inavyotaka. Moja, lazima ukubali inachokitaka. Kipi? Uache dhambi. Ukubali kuacha. Kubali kuacha vitu vya dunia. Kubali kuacha tabia za dunia. Lazima ukubali. Hicho ni kitu cha kwanza inataka. Ukishakubali kuacha hivyo, ukubali kuwa na bidii. Biblia inasema tutapateje kupona tusipojali wokovu? Biblia inasema kwenye Warumi 12 mstari wa 10 na 11. Biblia inasema Warumi 12 10 na 11 au kuanzia mstari wa 9, Biblia inasema pendo na lisiwe la unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Neema inapokuja inaufunua upendo wa Mungu, lakini upendo wa Mungu huwa hauna unafiki. Unapokaa ndani yako, Biblia inasema unatakiwa kulichukia ovu, alafu ulipende lililo jema. Kwa upendo wa udugu au kwa pendo la udugu, mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu. Biblia inasema kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Neema inapokuja inamdai mtu awe na bidii, awe na bidii kuchukia ovu, awe na bidii kutenda mema, awe na bidii kuwapenda watu, awe na bidii kumtumikia Mungu. Bidii ya ibada, bidii ya maombi, bidii ya kushuhudia, bidii ya kutenda mema, bidii ya kila jambo ambalo Biblia inalitaka, bidii, bidii. Kwa hiyo neema sio kitu ambacho watu wanasemaga neema tumepewa bure. Ni sawa, inakuja bure, lakini haikai na wewe bure. Yaani kuja neema inakujaga bure kabisa, lakini haikai na wewe bure. Kuna mambo ambayo lazima uyafanye.
Kuna mambo ambayo lazima uyafanye kwa bidii kubwa ili ile neema ifanikiwe kukaa na wewe. Sasa tuelewane watu wa Mungu. Wengi neema imewaacha kwa sababu ya kutokuwajibika mahali Mungu alitaka wawajibike wao. Wameshindwa kuwajibika kwenye kuomba, kwa sababu neema itataka pia uombe, neema itataka ufunge, neema itataka uwe na kusoma neno la Mungu, neema itataka uwe unafundishwa, neema itataka uwepo ibadani, neema itataka, kuna vitu neema inataka. Na jamani, neema ni ya thamani, neema ni ya thamani. Ukiipoteza neema, mwisho wako utakuwa mbaya. Nakumbuka kuna bwana mmoja nilikuwa nampenda sana wakati nikiwa mdogo. Wakati niko kanisani, tunaenda kanisani, tunaabudu, tunanena kwa lugha tukiwa watoto wadogo. Nimemsahau jina bwana kidogo yule mtu, lakini alikuwa ni mtu mzima. Nilikuwa nampenda sana kanisani, pale kanisani. Alikuwa ameokoka vizuri na alikuwa ni mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa kabisa. Alikuwa hajaoa. Alikuwa hajaoa. Lakini kuna mahali alifika, bidii yake kwa Mungu ninachokumbuka ni kama haikuwa yenye kuweza sio ile Mungu aliyoitamani. Nisikilize vizuri. Huyu ndugu yangu nilikuwa nampenda, sitakumbuka kifo chake. Sitasahau kifo chake, sitasahau. Kwa sababu alikufa kwa aibu. Alikufa kwa kuteseka. Kwa aibu, kwa kuteseka. Mwanzoni kabisa wakati mimi namfahamu naingia kanisani, alikuwa na bidii sana. Mikesha yupo. Mikesha yupo. Shughuli zote za kanisa yupo. Halafu kitu kizuri zaidi, alikuwa ana huduma yake ya kuimba. Anaimbaga peke yake, alikuwa haimbi na wengine. Alikuwa na huduma yake nzuri sana ya kuimba. Wale watu wanaofahamu vinanda vya zamani, kuna kinanda fulani cha zamani kilikuwepo, kilikuwa ni cha kupuliza, cha kupiga kwa mdomo. Anakashika, kanakuwa kadogo tu hivi, anakashika, anakuwa anakachezesha mdomoni, anakapiga, kanalia vizuri sana. Sawa eh? Sasa alikuwa na hako alafu alikuwa anajua kupiga gitaa. Kwa hiyo alikuwa akikashika, akianza na gitaa, anaimba vizuri, nguvu za Mungu zinashuka. Alimpenda Mungu sana yule bwana, sana sana. Lakini neema huwa inadai bidii isiishe. Yaani kila itwapo leo endelea, endelea kuongeza bidii. Neema haitakagi leo nina bidii, kesho ninaacha. Huwa neema inapungua. Biblia inasema neema isiwapungukie, huwa inapungua. Bwana yule bwana hivyo bidii ikaanza kupungua kidogo, ikafika mahali kwanza kwenye kuoa akafanya kosa, kwenye kuoa akafanya kosa. Kwa nini? Bidii ilipungua. Bidii ikipungua, ghafla hata kumsikia Mungu huwa kunapungua. Neema inavyopungua huwa hata kumsikia Mungu kunapungua. Bidii ikiongezeka kumsikia Mungu, maana neema huwa inaongezeka. Kwa hiyo na kumsikia Mungu huwa kunaongezeka, unakuwa mwepesi kwenda kwenye njia za Mungu ambazo ni salama. Sasa bado Mungu alikuwa mwingi wa rehema kwake, kwa sababu baadaye kabisa tulikuja kuona kitu Mungu alichofanya kwake, nacho akakikataa. Lakini Mungu alikuwa bado ni mwingi wa neema kwa yule bwana. Akaoa mtu mwenye shida. Angekuwa na bidii, naamini Mungu anaponya, kwa sababu kuna kilichotokea hapo mbele ambacho kinathibitisha kwamba Mungu anafanyaje? Anaponya. Angemponya hata mke wake. Lakini cha ajabu, kwa kuwa bidii ilipungua, bidii Pungua. Mtoto waliozaa hakukaa miezi 6, akazidiwa akafariki. Mke wake naye akaendaenda, ukimwangalia unalia. Yaani mtu anakonda kiasi ambacho hata kumkaribia umsalimie unaogopa, hata kama una ujasiri. Anatoka majipu, anatoka mapele, hata kama alikuwa mweupe anakuwa mweusi, na ngozi yake inakuwa mbaya kwa sababu anakuwa ameshabakia skeleton, mifupa mitupu. Kwa mke akafa kwa staili hiyo. Yeye badala aongeze basi bidii, bidii badala irudi kwa Mungu, akapita kwenye jaribu la mawazo, akajikuta anakata tamaa, Mungu kwa nini? Anagombana na Mungu. Ghafla watu wakamtiatia moyo, akarudi kwa Mungu tena. Bidii ikaongezeka kidogo, ikaongezeka kidogo, na hali yake ilikuwa imeanza kuwa mbaya, lakini bidii ilivyorudi akapona. Walivyomrudisha hospitali hana tatizo, basi akakaa vizuri, maisha yakaendelea. Kitu kibaya, bidii ikaanza kuisha tena. Jamani, wokovu sio kitu cha kutembea nacho eti neema neema. No, kuna mahali wewe lazima uweke mikono yako, kuweka bidii, kuweka bidii, kuweka bidii. Ukifeli kwenye mikono yako, shetani atakupitia tu. Sasa huyu bwana ghafla bidii ilivyoisha, alikuwa na mke, alishazoea kuishi na mke, akaanza kujaribiwa. Badala kusema aoe, akambaka binti wa watu. Taarifa zote zikaenea kijijini, bwana fulani kabaka. Watu wanalia, wanaompenda Mungu, maana kamwaibisha na Mungu fulani tunayemjua. Kwa nini lakini amepatwa na nini? Kwa nini afanye hayo? Alivyotenda ile dhambi, hakwenda kufungwa, wala watu hawakutaka kwenda kumpeleka serikalini. Watu wakaliachia likakaa kimya kimya. Akaanza kukonda, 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 akafa vibaya. Lakini tatizo lilikuwa kwenye bidii. Tatizo lilikuwa kwenye bidii. Mungu akitupa neema, neema inahitaji mikono yetu pia itengeneze mazingira hiyo neema isiishe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe mwenye bidii, mpende Mungu, jitoe, funga, omba, tafute Mungu kwa bidii. Yaani usipojitoa shetani atakutafuna. Mimi narudia tena, tusipojitoa shetani atatutafuna. Hiyo ni moja. Nimeona mengi kwa umri wangu, nimeona mengi, nimeona mengi. Na Biblia kitu kizuri ambacho ni kibaya kiukweli, ila ni kitu kizuri. Biblia imewahi kuweka wazi, kasema mtu yoyote ambaye alishakaa na Mungu akaonja vipawa, akaonja neema ya Mungu, akinaswa kwenye mtego fulani wa shetani halafu akashindwa, hali yake ya mwisho huwa inakuwa mbaya, huwa inakuwa mbaya. Usione mtu kamwacha Yesu huko mtaani ukazania yuko salama. Hayuko salama. Jamani, tukikaa na Yesu tutapitia majaribu, lakini tuko salama. Tutapitia changamoto, lakini tutakuwa salama. Tutakuwa salama. Tutakuwa salama.
Yaani haijalishi upepo utakuja kiasi gani, kama tu hatujamtenda Mungu dhambi tutakuwa salama. Lakini waliomwacha Mungu, angalia tu watu wanaishi hivyo, angalia ndio wote utashangaa kuna kitu kimempitia mpaka kila mtu atatoa machozi, fulani fulani, huyo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Biblia imesema hivyo? Labda tuangalie andiko kwenye kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 20. Ukishamwamini Yesu, ukaamua kukaa na Yesu, usiweke mchezo, usiweke mchezo. Amua tu kujiachia kweli kweli, amua tu. Ndio usalama wetu. Usalama wetu sio kwepa kwepa. Usalama wetu sio wakati mwingine unasikiliza ushauri wa wanadamu. Wewe kila siku umefunga, wewe kila siku unaenda kanisani, unapata nini? Usalama wetu haupogo hapo. Wewe kila siku unatenda mema, fulani anakusema hata humjibu, unapata nini? Si umralue, si ummalize tu. Kwani anakulisha wewe? Usalama wetu hauko hapo. Biblia inasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia, mstari wa 20, kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Maana yake ni watu waliopewa neema, sawa? Afu wakaikubali hiyo neema, wakaamua kuachana na dunia, wakaamua kwenda na mema ya Mungu. Kama wakinaswa tena na kushindwa, yani ikitokea ukarudi tena kwa shetani, kafanya uzembe, shetani akakukamata tena, sawa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana Biblia inashauri kabisa, ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki. Kwa huwa ni hatari sana kumjua Mungu alafu urudi nyuma. Ni hatari sana. Huwa ni hatari sana. Ndio maana ukitokea hata ukatenda dhambi, kimbia kutubu. Halafu si kutubu tu, weka bidii. Rudi tubu, halafu weka bidii. Weka bidii, endelea kukimbizana na wokovu. Weka bidii. Kwa kuwa kuliko kuijua njia ya haki ile na ile amri takatifu waliopewa. Ndio akatoa na mfano wa mbwa ambaye anatapika afu anarudia matapishi. Shetani huwa anawatafuna watu wa namna hiyo. Huwa anawatafuna. Huwa anawatafuna. Ndio maana wafuatilie mfano watu wengi wanaojiuza. Nenda kule, nenda sema tu Tanzania, watu wanajiuza kwa kujificha. Arusha tu hapo wamejaa, hapa Moshi wamejaa. Kuna mtaa wanauita, sijui wanauita nini Moshi hapa bwana. Wengi wanajiuzia hapo, wadada wengi. Kenya hawana sheria ya kuzuia, wameshaharibikiwa zaidi. Sisi bado tuna sheria ya neema inayosaidia angalau wajifiche fiche. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kenya hawana hiyo, kwa hiyo wao wana mitaa kabisa. Ukienda kuangalia wale wanaojiuza, wengi ni watu ambao walishawahi kuokoka. Hiki ndio kitu cha ajabu. Wengi huwa ni wale ambao walishaokoka. Wengi huwa ni wale ambao walishaokoka. Wanafika mahali wanatenda dhambi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mwisho wake anaamua kumwacha Mungu, ndoa inavunjika, anachanganyikiwa, lile pepo linamchanganya kabisa, anaamua kuishia mtaani, kuishi kama mbwa. Kwa sababu ile ni mbwa, sio mtu tena, mbwa. Mbwa. Mwanamke hana aibu, anakutana na mwanaume anamwambia Ni 500 tu au ni 5,000 tu. Ni mbwa, ni mtu kashafika mahali sio mtu tena, anafanya kitu ambacho hata watoto wakikisikia wataishi kwa aibu mtaani. Yaani unajiuliza, hivi mama ambaye biashara yake ni uchafu, ni mama gani huyu mimi niliye naye? Wengi huwa ni watu ambao wametoka kwenye neema ya wokovu. Sawa eh? Wengi. Haya, sio wote, lakini ni wengi. Sasa hivi kitu kibaya ambacho niwaambie, watu wengi pia walioko kwenye huu, unasikia sijui ushoga, sijui nini, sijui nini, watoto wao wako kwenye ushoga. Wengi ni watu ambao baba ulienda kwenye wokovu ukamwacha Mungu, ukarudi mtaani, shetani anakupitia wewe, anapitia na watoto. Vuruga kabisa, ua. Ndio shetani alivyo. Hata hapa mtaani nyie mnawafahamu waliowahi kuokokaga, waangalieni hali zao, ni mbaya, ni mbaya. Mtu ambaye alikuwa anajiheshimu leo hii anakunywa pombe, anavua nguo anakojoa. Siku moja nimemwona mama fulani hivi, basi tu nilikofikia ni mimi ni mtakatifu, ni msafi. Namuona anavua nguo hadharani, ikabidi nigeuke niondoke zangu, hata nishangalie nyuma. Kilichokuja akilini kwangu, huyu ndio mama fulani ambaye alikuwa na wokovu, leo hii kashakuwa kama mbwa, navua nguo hadharani tu, huna hata akili, hata akili huna. Kwa nini? Tabia ya shetani huwa ni hiyo. Akishamdaka mtu anahakikisha amemmaliza. Na kwa nini anawatumikisha? Ili awahi kuwaua, awahi kuwaua, awahi kufa. Waende wapi? Jehanamu. Kwa sababu tabia ya mauti na dhambi, shetani anawahi kujaza kikombe chako, kikombe kijae. Jamani, kwenye haya maisha kila mtu kapewa kikombe chake. Mnisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kila mtu anisikilize vizuri. Kila mtu amepewa kikombe chake cha maisha. Kikombe hicho, kikombe ni kikombe ambacho unapotenda mema huwa kinajaa. Unatenda leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa, mtondogoo, mwaka ujao kinajaa. Kikijaa unaanza kubarikiwa, unaanza kubarikiwa, unaanza kuona mema, unaanza kuona amani, unaanza kuona ushindi. Watoto wako wanafuatiwa na ile baraka. Kila unaposimama watu wanaona baraka, kama alivyokuwa Yusufu. Sawa? Kikombe, kikombe, kikombe hicho hicho, ukianza kutenda mabaya kinaanza kupungua kwenye yale mema, kinakuwa wazi, alafu kinaanza kujaa mabaya. Kinajaa, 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 kikombe hicho hicho kinajaa. Kikijaa umekufa, umeisha, umekufa. Ndio maana kuna mtu anatenda mabaya, usimuige. Kila mtu ana kikombe chake, hatufanani. Mwingine kapewa kikombe akajaliwa na Mungu kikombe kikubwa, kikombe kikubwa. Mnisikilize vizuri. Ndio maana pia hata ukiwa kanisani una kikombe chako, sio cha mwingine. Unatenda mema, mambo mabaya yapo tu. Unatenda mema mwaka wa kwanza, mabaya yapo tu. Mwaka wa 10, mabaya yapo tu. Mungu, mbona mimi sibarikiwi? Kikombe chako ni kikubwa. Sasa sikiliza, wenye vikombe vikubwa huwa wanachelewa kupata mema pia, kwa sababu kikombe kinachelewa kujaa. Ila kikishajaa huwezi ukajifananisha naye. Sahau, sahau milele yote. Wewe ulikuwa unapata 500, yeye anapata 500,000 kila siku. Alichelewa kuanza kuipata hiyo 500,000, alichelewa kwa sababu kikombe chake ni kikubwa. Mpaka kianze kutapika, aanze kuona mema, inamchukua miaka. Anaomba, anafunga, anakuja mabaya anayakwepa, anatenda mema, anaomba, anakuja mabaya anakwepa. Kuna mtu anakuja tu kanisani siku 3, mwezi, miezi 5, mwaka, anaanza kubarikiwa.
Ghafla mnaona ana kagari, ghafla mnaona anasomesha watoto wake. Aliyemkuta na miaka 5 iliyopita yupo tu na shida zake, kikombe. Huyu mwingine pia ndio ile, ndio vile vile mwenye kikombe kikubwa pia, hata akirudi dhambini huwa hawahi kupatwa na mabaya. Atatenda leo mabaya, kesho, kesho kutwa, hivyo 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 hivyo. Mnamuona tu yupo, mnamuona kama anaendelea vizuri, hivyo. Ndio maana Habakuki akasema, mbona wanatenda mabaya lakini wanaendelea kuchanua? Alifika mahali akachanganyikiwa. Mtu anatenda mabaya kila leo, yeye ni mwovu, anaua, lakini anaendelea kustawi. Shida ni nini? Sikiliza, kikombe kikijaa ndio wale anakufaga vya ajabu. Mnasikia kajinyonga, kanyongwa, mara sijui kaugua, analala hospitali mpaka anaoza, ila roho hakati. Kaoza, hela zimeisha zote, kila kitu hasara, kashauza nyumba zote. Wapendwa, tusicheze na neema, tusicheze na neema. Mungu katupa neema nzuri sana. Ninachokuhakikishia ni hiki: haijalishi utapita wapi, utakuwa salama. Haijalishi mabaya gani yatainuka, hayatakuua wewe, ila lazima udumu kutenda mema, lazima udumu kuwa na bidii, lazima udumu kuwa na bidii, lazima udumu kuwa na bidii. Fuatilia watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu yote yule ambaye anatendaga dhambi. Mtumishi wa Mungu yote akiangukia kwenye dhambi, isipokuwa kuna aina mbili za watumishi. Naomba uelewe hilo. Kuna mtu ambaye anakuja hapa anafungua kanisa, hajawahi kujulikana hata mbinguni. Mbinguni hawamjui kama kaokoka, hawamjui. Kaenda huko kasoma, kamaliza, kakosa kazi, kaamua ngoja nikawe mchungaji. Anakuja tu hapa anafungua kanisa hivyo, anaanza kuhubiri watu, lakini ni mzinzi kwa siri, ni mlevi kwa siri. Mnaweza mkamwona hata anafanikiwa wala hatapigwa na Mungu. Kwa nini? Yeye ni mwovu. Hiki kilichoandikwa hapa kwenye Petro hakimuhusu. Sawa eh? Hakimuhusu, hajawahi kuwaga mshirika wa mema. Ni jambazi tu, ile ni mbinu nyingine ya kuiba tu. Yeye anaibia watu hapo. Sawa eh? Lakini mchungaji yote aliyeanza na Mungu. Alianza na Mungu. Hala akafika njiani akaclose. Angalia mwisho wake. Huwa unakuwa mbaya sana. Shetani huwa anamrarua, huwa anaharibikiwa. Ndio maana huwa namwambia mama mchungaji, ninaogopa dhambi mama, ninaogopa. Kwa nini? Siku nikitenda dhambi ndoa yangu itavunjika, watoto wangu wataishia pabaya. Siwadanganyi, nakijua. Namwomba Mungu kwa namna yote nisije nikarudi nyuma, nisije nikapungukiwa bidii. Unakaa hapo unamfyeka shetani, alafu kesho yake anakukuta mtaani unaonja vyakula vyake, atakulalua lalua kumalize. Ndio maana namuomba Mungu sana nisije nikakata tamaa. Na huwa naambia mke wangu, kweli naiogopa dhambi, kwa sababu siku nikiigusa shetani atanimaliza, ataniua, ataniua. Mke wangu anaweza akajikuta ameishia pabaya, watoto wangu wataishia pabaya, mimi mwenyewe nitaka kuishia itakuwa ni kituko kwa kila atakayeniona. Huo sio uongo, ndivyo huwa inakuwa, ndivyo huwa inakuwa. Sawa eh? Kwa hiyo heri uliyepata neema, lakini Biblia inasema ole wako, heri usingeipata. Si ndio tumetoka kusoma ikasema heri kama isingejua hiyo njia hata. Kwa hiyo kupata neema ni bora, ila ole wake asiyekuwa na bidii. Tuendelee kuwa na bidii, usikate tamaa. Tumikie Mungu kama hujamtumikia tena. Endelea kuongeza bidii. Jana isiwe kama leo, leo isiwe kama kesho, kesho isiwe kama kesho kutwa. Endelea kuwa mtu mwenye bidii ili mambo yako yawe salama, ili uishie mahali pazuri. Sawa sawa eh? Haleluya. Haya, mimi nawatakia mema, nawatakia mema, nawatakia mema kweli.
Nawatakia mema. Nayo yaongea, ngoja nimalizie kwa mfano mmoja. Nina ndugu yangu mmoja alikuwa ameokoka huko huko nyumbani nilikotoka huko huko. Alikuwa ameokoka vizuri, akampenda Mungu sana, akawa mwaminifu kwenye fungu la kumi, akawa mtu wa kufunga na kuomba. Ilivyopita kama miaka mitatu minne, akawa tajiri wa kwanza pale kijijini kabisa, tajiri wa kwanza kijijini pale kwa level, kwa sababu watu wa lile kanisa wengi walikuwa ndio matajiri tajiri wa pale kijijini. Mkisha okoka mkakaa na Mungu vizuri, mnabarikiwa kabisa. Akawa tajiri wa pale kijijini, yeye ndo ana duka kubwa kuliko watu wote, watu wote wanakuja kwake, hata pikipiki ya kutembelea kwa sababu hakuamua tu kwa kipindi kile. Kwa nini? Akanunua ng'ombe, akawa na ng'ombe, akanunua kiwanja mjini. Yani yeye akawa ni kama mtu wa pili. Wa kwanza ni diwani, na alikuwa na kiwanja mjini, na huyo diwani ndo akamuuzia kiwanja yeye. Diwani ndo akamuuzia kiwanja yeye. Lakini hakukuwa na mtu mwingine mwenye kiwanja mjini, hakukuweko. Ni diwani kwa sababu yeye alikuwa ni diwani. Halafu wa pili alikuwa ni yeye. Akaenda akapata kiwanja mjini, akawa na hela, akaanza kufanikiwa, akawa na ng'ombe. Ikafika mahali akawa na, yani haraka haraka alifika mahali akawa na kama milioni 6 kwenda juu. Milioni 6 ya kipindi hicho 2003 kuwa na milioni 6. Sio huku kwa mikoa yetu kule ya kanda ya kati, kuwa na milioni 6 wewe ni tajiri mkubwa. Milioni 6, kwa sababu hata duka ukikuta limejaa lilikuwa ni duka la 150,000, 300,000, 200,000 limejaa. Sijui mnanielewa. Kipindi hicho mchele tulikuwa tunauza shilingi 50 kilo. 50, shilingi 50 unaleta na kupimia kilo shilingi 50. Sijui tunaelewana. Mafuta ya taa lita ilikuwa ni shilingi 60, sijui 60, sijui 60 lita. Wakati sasa hivi lita ni shilingi 6,000 kama sikosei. Kipindi hicho ilikuwa ni shilingi 60. Kwa hiyo kipindi hicho pesa ilikuwa bado. Kipindi hicho kulikuwa kuna zile shilingi 5, shilingi 5 zile, shilingi 200 za noti, shilingi ngapi zile, 20, shilingi 10 ndio zilikuwa ziko mtaani. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo alikuwa na nini? Mungu kambariki. Mungu kambariki. Mtu ambaye ana uwezo wa kuvuna mazao yake akauza akapeleka fungu la 10 70,000 kwa mchungaji, ina maana akapata 700,000. Ilikuwa ni hela kubwa, mtu usidanganywe. Kwa kizazi hiki ni hela kubwa kupeleka mtu fungu la 10 shilingi 70,000 kwa mchungaji, ilikuwa ni hela kubwa. Sawa sawa eh? Kwa hiyo akawa na hela hivyo. Sasa bwana akakamatwa na roho ya uzinzi, akapigana nayo ikamshinda. Ilivyomshinda, kabla ya kumshinda akamwita mchungaji akamshirikisha. Mchungaji alikuwa ana maarifa mengi ya kuomba na namna ili ashinde. Mchungaji akamshauri shauri, wakati kuna mapepo yatolewe kwa ushauri. Walitakiwa watu wafunge siku 21. Walipiga lile pepo litoke. Hawakufunga, wakashauriana, wakatiana moyo. Kuna vitu sio vya kutiana moyo. Alivyotiana moyo, sasa yule bwana pepo alikutoka. Kwenda kwa mchungaji tena kwamba ninatamani kuzini ni aibu. Akaamua kuanza kuzini kwa silisili. Kaanza kuzini huyo, kuzini, kuzini. Bwana bwana. Sikia sana, kashaanza kuzini. Akatokea mtu anachukua mikopo hii. Yani alitengeneza kampuni yake, ukimpelekea hela, ukimwekea hela, hela yako inakuwa inazaa. Yeye anaichukua ile hela na anaipeleka mahali pengine serikalini, inakuwa inazaa. Kwa hiyo anapata faida, anakuletea na unapata faida.
Mwanzoni akaanza kuwa anapata ile hela, anapata ikawa akipata anairudisha, akipata anairudisha, ikafika ikawa hela nyingi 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 sana. Kumbe dhambi ndio inamtafuta imfilisi. Sikasharudi kwenye dhambi, ghafla yule bwana akafilisika, yule aliyekopa hela hangaika na kesi na kesi ya kuipata ile hela, akadhulumiwa ng'ombe akauza, maana alikuwa ameshauza amepeleka sijui nini, nyumba alikuwa amejenga kaishia msingi, akafilisika nkolegele, akarudi kwenye sifuri. Kutoka kwenye heshima akarudi kwenye sifuri. Ndio maana huwa nawaambia watu, Mungu ambarikige mwenye dhambi. Hapana, watu wasahau. Tushinde dhambi wapendwa, tuwe na bidii. Tuwe na nini? Na bidii. Na ili uwe salama, narudia, bidii ndio itakayokuokoa. Bidii ya kufunga na kuomba itakusaidia uwe na nguvu za Mungu za kukulinda. Ukishaacha bidii ya kufunga na kuomba, nguvu za Mungu zinaisha, unaisha pabaya. Mungu awabariki wanaotamani kwenda mbinguni. Hilo ni somo litakalotusaidia. Na narudia tena, mtu ambaye anatamani kwenda mbinguni, hili ndio somo litakalotusaidia. Tuwe na bidii katika Bwana ili tushinde. Amen.